7 mara 70, si ndio? Kwa siku moja. Sasa ni vigumu sana mtu kukutukana 7 kwa siku, 7 mara 70, lakini ukitukana mara moja na ya pili na the same person. Yesu alisema tuwasamehe 7 mara 70, lakini sisi ukitukana mara mbili na mtu yule yule mmoja the same day, ambaye anakukosea mara ya kwanza, amekosea mara ya pili, hata ikiwezekana mara ya tatu, how will you feel? Pamoja na kuwa Yesu alisema tuwasamehe 7 mara 70, lakini inakuwa vigumu mwanadamu kusamehe, inakuwa vigumu. Nataka kufundisha hiki kitu. I am talking in a very simple manner, but I want to show you many people, watu wengi sana vitu hivi vimecost maisha yao. Wengine wakashikwa na pressure, wengine wakashikwa na sukari, wengine wakafa kifo cha mapema, wengine hata wakanywa dawa ya sumu kujiua ama kutoa uhai. The other day nilikuwa nasikia msichana Taveta, Mama Cosmo, wale hamjajua Mama Cosmo, msichana wake aliolewa Taveta. Bwana asifiwe sana. Alikosana na mume wake, akapigia baba yake akamwambia, mimi bwanangu haendi na mimi, siendi na vizuri, na ni mwokovu, vile anavyonifanyia si sawa. Akaulizwa na babake, amekupiga? Akasema hajanipiga, lakini zile vitu naona sisikii raha ile ambayo anafanyia. Bwana asifiwe sana. Babake akamwambia, si wewe ni mwokovu, basi chukua hatua, fanya hivi, ukiona umeshindwa. Na alikuwa amepata mtoto hata hajamaliza nafikiri mwezi 2 hivi. Akamwambia, kama unaona hauko comfortable, chukua gari uje nyumbani. Bwana asifiwe sana. Akaongea naye. The following day akasikia msichana amejiweka kamba. It was painful. So nataka kuambia 3 days ago, wakati nilipoambia hiyo story, ndio Mungu akaanza kuzungumza nasi kuzungumza na mimi kuhusu comfort, spiritual comfort. Kila kinafanya watu wajitoe uhai ama washikwe na pressure ama na sukari ni nini? Ni kwa sababu wamekosa the support ya spiritual comfort. Bwana asifiwe sana. Faraja ya kiroho. Faraja ya kiroho inaanzia mahali ambapo utakapotambua ya kwamba Yesu alipokuwa duniani alisema duniani muna dhiki. Inaanzia hapo. Lakini akasema jipeni moyo, kama alivyoshinda yeye hata nanyi mtashinda. Bwana asifiwe sana. Sasa hili ni hakikisho la kiungu, la kiroho. Katika ulimwengu wa asili huwezi kuona the effect of it. Bwana asifiwe sana. Unaweza sema it's not applicable to the physical life. But let me tell you tonight, let me talk to you as children of God. As I speak to myself, I'm speaking to you because God has sent me with this message to speak and share with you, children of God. Bwana asifiwe sana. So Mungu alielewa, anajua pamoja na kuokoka, pamoja na kuwa tumejawa na Roho, pamoja na kuwa tuna imani ya kwenda mbinguni, lakini tusipokuwa makini, pamoja na tukiwa na Roho hivyo hivyo, tutaingiwa na shina la uchungu ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na maumivu, tutakuwa na moyo. Kuna watu leo hata kanisani, Christine, kuna watu hawezi kubali kuketi na mwenzake kwa sababu kuna kitu aliwahi mfanya na haja anasema ninakusamehe lakini sisahau. Naye Yesu, neno la Mungu linasemaje? Kwamba ukisamehe, yeye alitusamehe na akasahau, which means, na anasema tumfate. Paulo anasema tumfate yeye kama vile anavyofuata Kristo. Ina maana kwamba hata sisi tumepewa nafasi ya kwamba mtu akikukosea umsamehe na usahau. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa hapa unakuta Karibu sana Pastor, mpigie Yesu makofi anapoingia mtumishi wa Mungu. Ushers, iweni makini tu. Hata pastor akiingia na bag, me, I don't feel good. I don't feel good at all. Ushers, Jevan, talk to the protocol. Sawa? It's not good. Pastor Kalage ameingia, amepita na vitabu vyake akaketi. Hata mimi nimetoka na kwa meza, yule mdada ameniangalia akanipokea vivi, akaniletea kwa mna. It's not okay. Sawa? Jibidisheni. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema unampokea nabii, unapokea ujira wa nabii. Vitu zingine za nizi za ujinga ujinga tu hivi, kumpokea mtu nafikiri. Saa ingine si kupokea maneno ameongea. Saa ingine hata kufanya kitu cha ujinga tu, hata kumwambia. The other day kuna mtu alikuwa ameniambia ati, no, babangu, nimesikia roho yangu ikiniambia nikupangusie viatu. The other Sunday ile ingine nikupangusie tu viatu. Kuna muujiza wangu umebeba kwa viatu. Nikaingia kwa kwa ofisi, nikatoa viatu. Akaja akatoa viatu, akainsist mpaka nikatoa. Akapangusa. Do you know the following day alikuwa na miujiza? Hiyo alikuwa ametaka, ambaye alikuwa ameona. So vitu zingine it's not a matter of receiving the word that the servant of God is preaching. It's all about acting to the servant of God. How do you see him? How do you receive him? Physically and spiritually. Somebody say amen. So spiritual comfort, when we talk about spiritual comfort, I'm talking about we are not in heaven, Bwana asifiwe sana, but we are living with the Spirit of God in us. Bwana asifiwe sana. Hatuko mbinguni bado, bado tuko duniani, tunaishi hapa. Na Yesu alipokuwa anasema kwamba duniani kuna dhiki, ina maana kwamba hakusema alipokuwa msalabani imekwisha dhiki ama imeondoka, bali anasema duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo. Sasa ikiwa kuna dhiki, tunawezaje kujipa moyo? Maana mtu anayejipa moyo, somebody who is encouraging himself or herself, it is because inside, ndani ya huyu mtu kuna kakitu ambacho kiko ndani, kikiona makosa kinaangalia, kinaona makosa, na dakika hiyo ingine kina delete, kinaondoa. That's why we need spiritual comfort. Because that's why how we receive the spiritual comfort. Because when we have somebody inside, unajua, let me talk to you guys. Kuna kipindi ninaweza jifanya niko sawa na wakati siko sawa. Na most of the Christians tumerudi katika kupretend. Tuko so much in pretending ya kwamba niko sawa, na while knowing truly in your heart you're not okay. You need to admit. Unahitaji ujikubali ya kwamba kile kitu kimefanyika kwako si sawa. Lakini kwa sababu kuna Mungu ambao anatufariji, ama kuna faraja ya Mungu ndani ya maisha yetu, then let it go. Umeelewa? Ikifuani mwa mpumbavu. Sasa Wakristo wengi hatuna breakthrough ya maisha, hatuna breakthrough financially, hatuna breakthrough material. This is what God was just revealing to me, ya kwamba kuna vitu tunakosa katika maisha yetu because ndani ya mioyo yetu hatuna spiritual comfort. Tuko na vitu tumepile, lakini we are walking in a way that we are trying to show people we are okay while we are not okay. Bwana asifiwe sana. Ni mume na mke wanakuja kanisani, wanaketi pamoja, wanajifanya wako sawa, lakini mbele ya kiti cha Mungu, mbele ya Mungu na mbele yao wenyewe, nafsi zao zinashuhudiana kabisa, you're not okay.
Bwana asifiwe sana. Lakini ni nini kinatufanya sasa hii inatusababisha tuwe na hindrance ya kupokea kile Mungu anataka tupate? Inatuzuia, inakuwa kizuizi katika maisha yetu. So what do we need to do? We need to have this thing ambayo tunaita spiritual comfort. Spiritual comfort, sasa nije katika definition ama tafsiri yake. It is a level unafika mahali spiritual comfort ya kwamba ni kweli kitu kimefanyika cha kukuudhi na cha kukuumiza moyo, lakini spiritual comfort inasoma neno la Mungu inasemaje. Let me show you something here. Bwana asifiwe sana. Spiritual comfort inapatikana, it is the wisdom that we get from this word of God. That neno la Mungu linasemaje, linakuambiaje? Neno la Mungu linashuhudia nini nafsi yako? Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasemaje? The same Bible inasema my people are perishing because of lack of knowledge. Because they don't know the word of God. Lack of knowledge is that you don't have this word inside you. But na kuna wengine wamejaa hili neno, lakini kila kimekosekana ndani yao is spiritual side, insight yao haiko sawa. Sense ya kiroho haiko sawa. So amejaa neno, lakini hili neno haliwezi mfanyia kazi. Amejaa tu theology. Bwana asifiwe sana. Spiritual comfort ni wakati Roho wa Mungu anakaa ndani yako na anakushuhudia, anakuambia kile kilichofanyika si sawa, lakini kwa sababu wewe umeokoka na kuna mbingu unaenda, alafu unaona shetani na malaika zake na maroho zake, alafu unaziweka pembeni kama vile Petro alivyoambiwa rudi nyuma ukikwaza, alafu unasonga mbele. Ni kitu ambacho kinakushuhudia ya kwamba hii usibebe. Inaitwa nini? Alertment, ambayo inasababishwa na dhamira iliyo hai, conscience. Dhamira iliyo hai ambayo inakushuhudia. Unajua, wacha niwaambie, dhamira, kuna dhamira ambayo nataka nikuonyeshe kitu hapa. Dhamira iko mara mbili. Kuna dhamira ya mwanadamu ya kawaida ambaye Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka hiyo sense ndani yake ya kumjulisha mema na mabaya. Alafu baada ya kukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sasa hubaki na ile conscience ile ambayo uliumbwa nayo, inavalishwa kitu kingine ambacho inaandamana na Roho Mtakatifu, inakuwa cover ya Roho Mtakatifu, ambayo sasa hii sasa inakufanya unakuwa mwepesi ku act in the right manner. Bwana asifiwe sana. Am I helping somebody here? I'm trying to show you something so that you can understand when I speak about the spiritual comfort, what do I mean? And this is what we need if we want to live well in this earth. Kama tunahitaji kuishi vyema, wandugu na wadada, katika ulimwengu huu, ni lazima, karibu pastor, pigie Yesu makofi. Ni lazima tujifunze kuwa na huyo mdudu, faraja ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Faraja ya kiroho si wakati wa ndugu na wadada wamefika wanakutia moyo, wanakuambia hata dada, ndugu unaweza, Mungu yuko pamoja nawe. Faraja ya kiroho ni wakati wewe mwenyewe utasimama katika position yako, usahau kile ulichofanyiwa na useme niko sawa. Hii ndio faraja ya kiroho. Nilikuwa namuongea, this is what happened. Nilikuwa namwambia jana huyu, nilifurahi tulipofika, tulikuwa na Java, tulipofika huko, sisi hatukwenda direct Matangani, tulipita na pikipiki nje, watu wamejaa hivi.
Na tukajificha uso watu wasituone, kwa sababu nilijua pengine nikionana na Chebukati wakati amefiliwa na ndugu yake ataanza kulia, kwa sababu ataona ai, ile roho ya sympathy, si ndio eh? Lakini kitu cha maajabu, tukaenda tukajificha, tukakaa mahali mpaka ibada ikaanza. Alafu Mungu alivyo ajabu kwa familia na ibada hiyo yote kubwa ilikuwa inafanywa, Chebukati ndio alikuwa master of ceremony. Sasa tukitokea, alicheka akasmile akasema.